Nimekubali kwamba naona nasikilizaga ngoma.
Size yao.
Anangongingo kita kata kata go wo wo kapa keta kata kapa keta kata go wo wo kikamba kota kata ili mradi liendane na amechukua ameweka
Anangongingo wo wo. Anangongingo wo wo. Anangongingo. Hey, ana wo wo.
ngongingo ana wowowo ana ngongingo kitika ana wowowo kitika ana limradi liendane na Diamond kwa sababu ile amechukua ameweka
Anangongingo. Yaende tempo ile ile.
yaende tempo ile ile mnaenda fuata alipoweka tajiri.
Naduna makabila kaja tena.
Dolari wangu Naishi maisha gani jamani? Basi Vanny Boy, kwa ili kosa ulilofanya lazima tukunyoe nywele.
Anashuka hapo hapo kweli kiongozi wangu. Hiyo kweli nimekosea.
Lazima nywele ziondoke.
Juma nakupiga mazungumzo na wewe.
Kwa kweli wewe kwa kweli kwa kosa nililofanya upala na staili upala.
Yaani mpaka nakuona jicho lako.
Anakubali kila kitu jamaa.
Nani?
Wauni.
Wewe
Mshikaji na kiongozi ni mpo. Osha kuta mtu ambaye amekosea anakubali kila alichokosea. Anakubali. Tuko live.
Na wewe nawe uelewi bana leo. Kwa kosa ulilofanya tunakushusha kwenye kosta, utapanda basi.
Akwenda mbona
Niacha niende. Yaani sio kama naona ashakubali.
Amekubali kila kinachotokea basi ni sawa na.
Hufanyi chochote.
Sio mtu mtata bana, utapanda basi. Nani apande basi? Unipandishe basi mimi.
Nilale vibaya.
Unajua kufanya maandalizi wewe. Show isha vipi? Hivi unajua kufanya maandalizi wewe?
Umemsikia huyo? Anaambia lala, lala kitu kibaya.
Sijafanya, ni kweli kiongozi. Sijafanya
Siku
Sijafanya chochote
chochote.
moja najuta maisha yangu yote.
Sasa hiyo, sasa hii show
Vibaya
wewe.
tutaifanyaje kama hujafanya maandalizi yote? Na hapa tuko Mbeya.
Mimi naona leo kwa vibe ya leo inatoka.
kiongozi.
Show zilikuwa hizi.
Tatu.
Anakumbuka huyo Momo. Tarehe 1 Mbeya, tarehe 2 Kyela, tarehe
Alafu ndo ililia show wewe.
Dereva achia mikono.
3 Tunduma.
Kumbe ni kweli.
Tarehe 1 ya Mbeya anasema mimi naona kama Tunduma pameamka sana.
Kumbe ni kweli.
Bro, watu wa Mbeya watatuelewaje?
Sasa tuko hapa.
Baba Levo. Sasa kuna saa kuli sasa hiyo. Itakiwa akapande ndege Mbeya. Si hatuna nauli. Wakalala tukamwambia hawa wakiamka tupo Iringa.
Wanangu ni basi.
Wakajisahau.
Wakatuondoa kwenye gari humo humo.
Kwa hiyo wasubiri hadi wafike Mbeya tuamshe, basi tukawaacha.
Kwenye costa.
Wanaamka huko Iringa.
Ya Mbeya. Yule pumbavu hajafanya chochote.
Ya Mbeya hiyo.
Unajua natangaza mimi naona ukumbi nao jina akatupa jina akatafuta PA. Wakaanza PA. PA imeanza kwenye ule ukumbi jamaa kaanza kunong'oneza. Wewe una harusi.
Ukumbi na harusi.
Ukumbi una harusi inaendelea.
Oya Baba Levo.
Tambue uwepo wa mama.
Baba Levo, mshikaji wako anang'ania show mshikaji wako.
Yeye ndo anatangaza kinanuka leo.
Umesikia Baba Levo?
Kabadilisha ukumbi. Kabadilisha ukumbi hapo.
Exact.
Au sikilizeni.
Baba Levo.
Wewe matangazo.
Mama anakupiga kichwa utaniua kweli bosi wangu.
Oya. Baba Levo.
Nastahili kupigwa
Baba Levo mwanao kang'ania hiyo show. Mpaka saa 6 kuna watu 90 tu.
90.
Apiga simu ambaye huko baa. Njoo baba.
Mbona ndio mpumbavu Momo? Eti kamwambia jamaa waje na mbavu. Wamekuja mbavu kama 20. Nikaona leo kimenuka leo.
Ah.
Nikamwambia eneo la tukio.
Aigalai. Ah, nikamwambia
Wako saba wako mstari wa mbele.
imba nao wao.
Wewe nimekuja lini? Hao mashabiki.
Hamna promo.
Sasa hiyo kali hiyo iko wapi?
Ipi?
Iko wapi Tunduma kule? Mpaka pale tumeona ukumbi wa baa mdogo, kaambia ukumbi gani huu? Ukumbi mdogo sana huu. Basi imefika muda wa show.
Jazeni sasa.
Baadaye ndugu yangu ni uwanja wa Taifa.
Ukumbi ulikuwa mkubwa ule.
Sasa ngoja kuchekeshe. Momo, ngoja.
Ni uwanja wa Taifa bro.
Sasa ngoja lei, tumesafiri kijiji sasa.
Ipo unajua wapo watu wapumbavu.
Tunaenda Zanzibar. Umesikia Bigi? Tunaenda Zanzibar.
Watu hawajui hata kama kuna yaani hajui yoyote.
Niko mimi, Shilole, wakati huo Billnass ndo ametoka toka na Lina, au wakati ndo Billnass na Lina ndo wanaanza sasa mahusiano ile winji winji. Wameanzia mahusiano kwenye swimming pool, mimi ndo nimewaunganisha wakati.
Billnass na
Billnass na Lina, Billnass na Lina. Usifikiri Billnass kama hajaenda kwa nani, yuko na Lina. Lina ndo kamzindua Billnass katika maisha. Tulia Juma nikupe vitu.
Najua.
Sasa tuko kijiji, niko mimi, Shilole, Billnass, Lina na tuko wasanii kama 7 hivi Zanzibar hivi. Tumetengeneza show na imetangazwa na kila kitu.
Naijua hiyo.
Sasa
Hashim.
hiyo show hao watu hawapo kwenye show. Kuna watu kama 73 hivi point 4 5.
Show ukipiga simu Tuambia wanaingia ingia.
Sasa Sasa tumefika pale. Mimi nikamwambia jamani sikilizeni. Mimi nikamwambia jamani sikilizeni.
Jamaa kuja hapa sema da.
Hapa cha msingi tunyweni whisky, tulewe.
Ukisikia wanasema jamani, acha kelele kalale, huyu ana usingizi.
Ukilewa hawa watu wanajidabo. Unajua ukishakuwa umelewa, unaona watu wamejaa, si macho yanaona vitu
Wana pesa.
Sikia wazo ukumbi hujajaa, jamaa
inakuwa ni fulu nayo.
Unaona wengi.
mkilewa watu wanadabo.
Vibe ilikuwa tulikunywa whisky tukalewa wote ni vibe.
Hapa tuna kazi babu.
Piga kelele unasikia yele. Lakini sasa kwenye kichwa chako unajidabo ni nyumi na uelewi watu wamekuja.
Nilienda show moja Ifakara na Madini. Ifakara ilikuwa ni show ya chama. Kwa wanasema chama wanataka wajenge maabara.
Imagine ukisikia mtu anasema sina jamani, sipige kelele, sina
Hana usingizi.
Kwa wakasema ile show watu wanaingia
usingizi, ana usingizi huyo. Angalau
Ndio hela za
tukachangia
anaona
maabara.
maabara. Bwana.
sasa acha na usingizi tena ana disco namna hii.
Nafika sehemu namuulizia mtu wa bodaboda hiyo maabara alafu
Maspika hapa.
Disco hatari.
ni humu ndani, yuko nje ya ukumbi yeye. Ni bodaboda.
Una usingizi.
Eti mwanangu ukumbi uko sehemu gani hapo? Ni humu ndani.
Ni umo.
Ingia ndani.
Alafu Ifakara kuna ujinga huo.
Je, ikalala ndo amekuja kuamka.
Vipi?
Fika kina maji.
Hii ni bongo hii.
Wakaingia washikaji bodaboda kama wakaweza kama dada fulani wanene walikuwa kama watatu. Na moja wa bodaboda hawa mtu 4. Akapanda
Sasa hiyo maabara ndugu yangu.
Hujalewa leo. Unywi pombe unalala sasa hivi.
tuanze na ngoma gani?
Nani huyo?
Madini.
Vibe ya watu wanne.
Bana kaanzia ngoma yake ya kwanza mpaka ya mwisho.
Mpaka ya mwisho.
Vibe.
Sasa ujenzi wa maabara
Nani kamwaga? Tunajenga nini?
uliishia kwenye kununua sindano, labda mabomba ya sindano na mliwezesha nayo watu wanne wananunua.
Show ikiwaga
Eh bwana.
Uelewi? Mimi kwa pale Ifakara kuna ujinga huo.
Jangwani kama hili naye kwa Jangwani.
Ifakara unaweza kufunikwa na ngumi.
Sababu ya Yanga pale.
Ah, muhimu sana.
Wewe unaenda kuperform sehemu, watu wanapigana sehemu.
pigana una perform.
Pale maji yanajaa kama kawaida.
Kama bana kuna ngumi
Eh?
Pale kama kawaida.
si nani, Gigi anapambana na nani, ukumbi wa tatu hapo.
Haibadiliki kitu.
Huku kwako hamna mtu, wako kule wamejazana kule kwenye ngumi.
Sema ile yenye Simba mna fiti na nini?
Ni upumbavu gani?
Ndio Msimbazi ile kumwagia Jangwani.
Wanapenda sana ngumi. Sasa mimi nikawaambia jamaa kwenye show, nikamwambia sikiza mwanangu.
Hizo hila hizo.
Tuungane na wale jamaa wenye ngumi.
Jamani, Plateo angalia Plateo.
Tukaimbe kwenye ngumi, kila mtu ashike njia, biashara imeisha.
Yanga wanashinda asubuhi tuna Plateo
Unaambiaje?
ya Jumapili hapo.
Show ilikuwa 700,000 ikapungua mpaka 83,000.
Simba sijigundua.
Unataka kuimba kwa 80,000.
Kwa nini hizo?
Unataka kuimba kwa 80,000.
Apambane sijigundue.
Unaona wale jamaa wewe ule andaa ngumi hapa.
Akija tatu kila nne kagoma watu.
Baba Levo andaa kuja kuimba hapa. Una 80,000.
Mpaka kuja kuondoka kwa michambo umeondoka.
Tia 80 perform ngoma zote unalijua.
Wachovu wale, sio wameshaanza kusema kwamba Simba wana hela.
Unalijua yala yala wakati limetoka wewe. Yala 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 yala.
Watu wa hela ili wafunge.
Nikamaliza nikakunja 80 asubuhi nikalipa
Ah.
Vyombo vya habari vya Nigeria vinaanza
nauli 25,000.
Anza kujiami nini?
Nikarudi Dar es Salaam. Dar es Salaam wanakuuliza wapia waandishi habari.
kila mtu anajiami. Watu hawajacheza miezi 6.
Vipi Baba Levo show yako ya Ifakara ilikuwa nyomi kubwa sana.
Ah, basi nao hamna kitu nao. Haina sema jua wanajua na.
Lakini vile thanks.